Tuko timu pekee yenyewe ilipata pointi 9. Okay? Na bon, tunapata pointi 9 sio kusema kama tunapanda daraja kubwa. Kuna mashindano ya robo finali, tutakutana na matimu yenye na uwezo. Tunacheza na Singida Warriors. Okay? Ni timu nzuri, vijana, ni vijana wana uwezo, wanakimbia. Bon, sie tunajua kama lengo, tuna objective, tulikia na lengo mwaka huyu. Okay? Nadhani kama wachezaji wakarudishia kupambana gisi walipambana hii mechi tatu, nadhani tunaweza kupata matokeo meila. Ni mechi ni 50-50. Tunajua kama tunacheza na timu ya vijana, ni sie sasa tuoneshe uwezo wetu. Timu zote watu wanajipambana sana kwa matimu ya watoto wanawake ya vijana. Okay? Kitu kenye mimi naweza kushauria wanawake kwa kucheza mechi tatu ya dakika 90 90 90 kwa siku tatu ya kufuatana ni shida sana. Ni shida kubwa sababu na ndio maana unaona mechi inafuatana hakuna tena mpira kuchezeka. Watu wanapiga piga tu pu pu, ikakuya rudisha kule, ikakuya rudisha kule, ikapata free kick, wote wanaenda mbele, hii free kick ikafika mbele ya goli, sasa ingine itadunda, tucheze. Ifanyiwe kazi kwa kubadilisha, sababu wakawapa hata siku moja mbili ya kupumzika, nadhani mpira unaweza ukachezeka vizuri, ukachezeka wa aina nyingine.
Kwa majina naitwa Mr. Lawrence John Mapunda, ni kocha msaidizi wa Bilo Mwanza Dadas. Katika makundi tulimaliza tuna pointi 9 na magoli 5, hatujafungwa goli hata moja. Sasa kesho ambayo tunaingia robo finali tunacheza na timu ya Maendeleo. Kwa mechi ya kesho sisi kama watu wa nyumbani wa Mwanza tumejiandaa kuhakikisha tunapata ushindi. Kuhakikisha tuna ushindi ule wa robo finali, ukishinda inamaanisha umeingia kwenye nusu finali. Tunaipenda sana kuingia nusu finali ili tuingie finali. Ndio target yetu. Robo finali ni ngumu kwa kila mtu anahitaji. Kwa hiyo lazima mechi itakuwa ngumu. Kwanza watu wa Mwanza waje waangalie timu yao ya wanawake. Ni watoto wadogo, talent ni bado wengi wanafunzi, kwa sababu mwaka jana wachezaji wengi tulikuwa tumeuza kwenda ligi kuu kama wachezaji 8. Kwa hiyo mwaka huu hata wengi walitarajia kuona Bilo inakuwa iko chini, lakini vijana wameonyesha uwezo mkubwa kwa udogo wao na wamepata. Na target yetu tumeiona, watoto wameonyesha kwamba na wengi wanaweza. Kwa hiyo kesho sisi ile mechi tunahitaji wa Mwanza waje ili tuweze kuingia ligi kuu. Kwa hiyo tutafanya vizuri. Waje watusapoti, waje uwanjani.
Okay, kwa majina naitwa Shabani Zanzibar, ndio mwalimu wa mkoa wa Queens kutoka Iringa. Kwanza tumshukuru Mungu, tumeamka leo salama. Leo ni siku ya mapumziko kusubiria hatua ya robo finali kesho, na robo finali tunacheza na Geita. Kwenye kujiandaa, mimi na timu yangu nimeiandaa vizuri kwa sababu siku zimeenda zikiwa zinapangana pangana. Tumecheza jana mchezo wa hatua ya makundi na kesho tunaingia kucheza robo finali. Kwa hiyo siku hii hapa ya leo nimeitumia na vijana wangu kwenye kuelekezana kwenye yale tuliyokosea mechi ya jana ili tuweze kuyarekebisha kwenye mechi inayofuata dhidi ya Geita Gold.
Kwa majina naitwa Frank Alois, ni kocha msaidizi timu ya Geita Queens. Kesho saa 10 tuna mechi dhidi ya Mkwawa Queens ambayo ni mechi ya robo finali. Kwa upande wetu Geita Queens maandalizi yameenda vizuri.